Hey, what's up everybody? My good name is Archibald Maithya. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show mazi. Niko maeneo fulani, of course, nimetembea nikatafutana na wasee, lakini leo nimepatana na one of the biggest politicians mazi. Jamaa anapiga siasa kwa ground, ni mnoma. Nataka tupige story na Kivanga kya Yatta, lakini wacha nisimuintroduce, yeye apige introduction yake, tupige story, tujue mambo yake na politics ya Kenya inaenda namna gani. Wewe ata Kivanga?
Aiure nesa muno eti kindu cha muvea muno indi ashukuru kwa tutakomana makitao kumbiwa nitawa Kivanga wa Kivanga kitu ti Yatta kaunti no ya Masaku ikunetwa syindu otiendee.
Karibu sana Kivanga. Ngoja tugeuze lugha kwa sababu ya mafanzo wangu wengi ambao wasikii Kikamba. Labda Kivanga wa Yatta ni nani?
Oh, Kivanga wa Yatta ni jamaa mmoja mwenye anapenda siasa sana. Nilizaliwa nikaanza siasa nikiwa na siku na nikajipea hiyo jina ya Kivanga wa Kivanga nilipewa. Kivanga ni ile tu ya kukata, ile tu tunatumianga, lakini pia tukiingeusha kwa Kikamba inaitwa kupanga. So mimi unapata mimi napanga panga vitu ya siasa, napanga panga vitu ya vikundi, vyama, vitu kama hiyo. So mahali niko unapatanga vitu zinaenda vizuri.
Ndio. A very quick throwback mazi. 10 years ago ulikuwa my school president. Kuanzia kwa leadership ya shule mpaka sasa una lead county, una lead hata national politics mazi. How does it feel?
Oh, basi sasa kuwa kiongozi, tuko na kiongozi mara mbili. Kuna kiongozi wa kuzaliwa na kuna kiongozi wa kujifunza ama kiongozi wa kusomea, unasomea uongozi ama unasoma kutoka kwa watu wengine. Mimi uongozi wangu ni wa kuzaliwa. So nimekuwa student leader kuanzia nikiwa nursery school, nikiwa primary, nikiwa high school, nikiwa college, nimekuwa kiongozi wa wanafunzi, nimekuwa kiongozi wa vitu mingi, hata vikundi mingi. Na ni tuseme tu ni neema. Siwezi jigamba ati niseme ni nguvu yangu ama ni venye najua vitu sana. Ni ile tu neema ya Mungu, alafu pia kujiamini na kujituma. So mambo ya uongozi ni ngumu. Lakini pia inataka mtu ambaye pia haogopi. Unapata tu ukipewa shughuli, mwanasiasa ama mtu yeyote yule akikupea kazi, unaipiga vizuri. Ukiona umeaminiwa kupewa duty, and maybe mwanasiasa akwambia nataka unishikilie hii department, make sure umeishika vizuri. Juu watu ni wengi, lakini ameona wewe unaweza nisaidia.
Nice. Kivanga wa Yatta, politics is known to be a dirty game. Are you dirty?
Siasa ni mchezo mchafu. Ni mchezo wenyewe ndio mchafu, lakini wale watu wenyewe ambao wanapiga ule mchezo wao wako sawa. So unapata, lakini ile shida mingi ni kwa siasa, tuseme ni betrayal, usaliti. Siasa iko na usaliti mingi. Unapata jana ulikuwa na huyu, kesho ashakusaliti, umetoka kwake. Huyu alikuwa na huyu hawapatani, kesho kwa mwingine. So siasa, everything is politics. Hatuwezi ishi bila siasa. Juu siasa iko kwa nyumba, siasa iko kwa kanisa, siasa iko kila mahali.
Ndio.
Yeah.
Very quickly Kivanga, nimekuona karibu sana na politicians wakubwa. You have been close to former Ndalani Ward MCA. Umekuwa ukimkampenia kwa ground na mkashinda. Sijui wewe role yako ni gani hasa kukuwa karibu na hawa watu? Watu wanasema mnafinywa kwa kitu.
So tuseme siasa pia tuko kazi. Kando na kupiga siasa, kando na kusaidia mtu apate kiti, pia tuko kazi, tunatafuta unga. Na huwezi piga shughuli pale mwisho wa siku utoke bila kitu. Utaenda kwa nyumba, familia itakuuliza, leo tumekuona ground. Tunataka unga. Asubuhi watoto wanataka mkate. So huwezi, ile siasa iko pale, ile shughuli tunapiga pale ni shughuli pia ya pesa. Nikienda wewe nikikufanyia kazi, unapaswa pia unilipe. So ni kujituma pia tukitafuta. Yeah.
Aya, pia nimekuona karibu na mheshimiwa Kalondu wa Musyimi. Sijui ni Kalondu wa Musyimi ama ni
Eta Kalondu, Mwende Kalondu.
Kalondu, Mwende. Sijui ni role gani wewe hasa unapiga kwa siasa za Kalondu?
Oh, kwa siasa ya Mheshimiwa Kalondu ni msichana mmoja mzuri na alionyesha nia ya kutaka kuwa women rep wa Machakos. Na sisi kama mayouth akatuita na tukakaa chini na yeye tukaongea, tukasikia mipango yenye ako nayo kwetu na mipango yenye ako nayo kwa kaunti yetu ya Machakos, na tukakubaliana kwa uwezo wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tutampea hii kitu. Mimi pale nashikilia mambo ya online campaign, kupanga mabloggers, kama kuna maybe kuna vita ya online, unajua vita ya online inakuanga, kama kuna bullying ya online, watu wanambully, we fight them with facts, sio kudanganyana. Pia tukiingia ground, ama ground mobilizer, Nina make sure kama anaenda place Kathiani, kama anaenda place kama Mwala, kama anaenda place kama Masinga, before apike pale na make sure kuna watu wetu ground wanamgoja na wanamjua. Upate, unajua pia kuna hii siasa iko, kuna siasa mingi ya goons. So kama pia ground hamuko vizuri, mnaweza pangiwa. Lakini sasa kazi yangu ni kupanga pale chini, unapata akifika pale tuko na watu wetu, kama maybe kuna watu opponent wake walikuwa na nia fiche, tushawajua.
Okay.
So tunawapanga vizuri.
Nice. Back in high school ulikuwa prefect ama mtu mwenye ameshikilia mahali akienda wrong ulikuwa unamkuta unamsomea na unamvuruga vibaya. I don't know kama kwa hizi siasa wewe bado unavuruga hao viongozi wa kimess ama wewe ni mkipata kiti uko pale unakula vizuri.
Mimi nimekuambia uongozi wangu ni wa kuzaliwa, na kiongozi wa kuzaliwa anakuanga na hiyo power. Na tuko na viongozi wengi hii Kenya, wengine maybe wa kuzaliwa, wengine wa kusoma. Na acha nikwambie, kujibu swali yako, acha nikwambie kitu moja. Kiongozi wa kuzaliwa hapendwi na watu. Lakini kiongozi wa kuzaliwa huwa anadeliver. Unapata watu wengi wampendi, lakini akipata ile cheo anafanya 80% venye inapaswa kuwa. Kiongozi wa mtaa ama kiongozi mwenye amependa tu uongozi, watu wanampenda, lakini huwa ana perform 20%. Sasa uongozi wangu tangu nikiwa shule, mwanafunzi akienda wrong, nilikuwa namwambia hapa haipaswi kufanywa hivyo, inapaswa ifanye hivyo. So ndio ulikuwa unaona maybe wanafunzi wengi walikuwa wananiogopa. Hawaniogopi juu wanapaswa waniogope, lakini walikuwa wananiogopa juu wanajua nikikupata kwa shida, maybe nitakupea punishment ama maybe nikupeleke mbele upewe suspension, of which sijaipeleka mmoja. So nilikuwa tu nawaonya, wengine wauzia tu uonga, juu lazima tuko pale tusome. Kwa hiyo uongozi ingine sasa ya politics ya kawaida pia kuna kuanga hiyo. Nimekuambia kuna mambo ya bullying. Sasa kama wewe ni kiongozi msoft, hiyo mambo ya bullying ikiingia, utapata kampu yenu yote imemalizwa na usiku mmoja. So mkinotice mtu mjue huyo mtu ni bully. Pia mimi niko na timu yangu ya bully, niko na timu yangu ya ground, nikiwaambia mdeal na huyu mtu, wanadeal na yeye venye anakuja. So mimi nawapanga, kama kuna mtu anatuchokoza, tuna make sure tumemweka line yake. Na by the end of the day anashika line yake.
Kivanga, voters wa Machakos mara mingi wanasema they are being used and dumped. What do you think?
Hakuna kitu kama hiyo. Ni ile tu hiyo kitu ya kutumiwa na kutupwa. Huwa inakuja wakati unapata kiongozi mwenyewe alitumia handouts kupata kile cheo. Anakuja na 100 100 anawapea 100 100, anakuja na 200 anawapea 200, ametumia pesa yake. So after amepata ile kiti kwanza ataenda arudishe ile pesa yake. Maendeleo mtaionea view sasa.
Okay. If Kamene won the women rep seat in Kalondu, if Kalondu amewin hiyo kiti ya women rep Machakos, would you hold her accountable for anything done wrong?
Mimi nilivyokuambia jambo langu ya kwanza ni kama ninafanya kazi na kiongozi, lazima mahali anaenda wrong namwambia. Kalondu akichaguliwa, najua atachaguliwa na wananchi wa Machakos wanampenda na wameonyesha nia na upendo kwake. Ako na manifesto. Utakuwa unaenda hiyo manifesto yake one by one. Na muulize ulikuwa umepangia wanayouth wa Machakos hivi. Hii hujafanya kwa nini? Unapanga kufanya lini? Ulikuwa umesema hawa mama wa Machakos utawafanyia hii na hii. Ulikuwa umesema hawa wazee wa Machakos na people with disability utawafanyia hivi na hivi. Mbona hujafanya hivi? Sasa lazima pia nikuwe accountable juu pia watu wangu pale nyuma watakuwa wananiuliza, Kivanga, ulituletea huyu mrembo, ulituletea huyu madam ukatuambia ni mzuri, tukampea kura zetu. Mbona hafanyi kulingana na venye alikuwa anatuahidi? So lazima pia na mimi nimsukume na mimi najua atafanya mambo.
Nice. Machakos unafikiria inahitaji leader anakaa namna gani?
Machakos kwa kitu ya kwanza, Machakos inataka kiongozi mwenye anasikiza wananchi. Na pia inataka kiongozi mwenye anajua maeneo yote ya Machakos. Na pia inataka kiongozi mwenye anajua Machakos yenyewe. Ujue kila place, ujue kule kwa mpaka ya Murang'a, ujue huko kwa mpaka ya Kiambu, huko Makueni kwa mpaka, make sure unajua Machakos vizuri. Alafu unajua shida Machakos nini tunataka. Na sio kutaka. Kila group inataka nini? Kama ni wanaume, wazee, vijana, kama ni wanawake, wasichana wa shule, wanawake wakubwa, hii rika imeolewa, hii rika inaoa saa hii, wanataka nini? Na kiongozi ukijua hilo jambo, ukipata kile kiti, uongozi wako utakuwa mzuri na utafanya kazi.
Nice. Let me wish you the best. Aya, wewe ulikuwa president wa shule, nini nakuzuia usivae saa hii ukuwe MCA ama MP ama kitu kingine?
Tunasemanga dreams are valid and make sure you don't die with the dreams. So hiyo mpango bado iko, na unajua tu siasa pia inataka strategies.
Siasa pia inataka pesa, siasa pia inataka mambo mingi. Pia ukuwe na watu ambao wanakukubali, watu ambao wanakuamini, ndio ukuje by the end of the day wakuja kukupea ile kiti. Niko na matumaini siku moja before nikufe, siku moja tu ya Mwenyezi Mungu, siku moja nitaamuka nikwambie, brother, kuja tuende ground. Nimeamua kuitisha hii kiti na mimi niko na imani. Ndio najua ground, najua kila kona maybe ya Machakos, najua kila kona maybe ya Yatta, najua kila kona maybe ya Ndalani Ward nyumbani. Nitakuita siku moja nikwambie sasa nimeamua. Na ukuje ground, tupige shughuli na sio sana, hatukai sana. Within just a short time nitakuita nikwambie hadi kwanza tumalize ya 2027 kuna viongozi wako pale wamejipanga, na kuna wale tunaendelea kuangalia, kuna wale tushaamua tutapea kiti, kuna wengine tunaangalia angalia mienendo yao. By the end of the day, after 2027 tukimalizana na hiyo, sasa na sisi tunaanza yetu.
Nice. Aya, tukimaliza Kivanga, acha nikupe chance uongeleshe watu wa Ndalani Ward. Waongeleshe na lugha ya nyumbani.
Kena asante nasi andu ma kwitu Ndalani, ũũ nĩ mwana wenyu na niko Ndalani syonthe, Ndalani kila kona, Ndalani kila kona nĩnĩsĩkĩe tambe sub location ya Kisiki, sub location ya Kwandolo, Mavoloni, Ndalani na Kivingoni. Kũu nĩtũkĩte ground, tũkĩte 2027 tũketie ngewa tineenanie timanye kula situ sya MCA titwava kila ndonya kula andu maitu ma Ndalani ni kana tikezonenga mbiti wia wa kwia kituu nundu ikatuminia indo situ. Ni asante.
Aya, let me wish you all the best maze. Keep going, keep doing what you do maze. Unafanya kazi safi. Angalia watu maze, nao watu watakuangalia.
Asante.
Aya, kabla uende, of course sitakubali uende before ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show hufanya. Kivanga kya Yatta. Angalia kamera uambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele ni salama.
Wow, thank you guys for watching. This has been your show, BMW Live Show with me, Archibald. By the way, we are road to 10,000 subscribers maze hapo YouTube. Subscribe, subscribe, subscribe. Let's meet next time, same place, same time. Boom.